Thank you, thank you, thank you.
Viongozi wengine wanaenda kule airport, lakini Mungu ni mwema na ni mwema kila wakati. Dan Wanyama, ndugu wetu Malulu Injendi pamoja nasi siku ya leo tukiwa na viongozi wa kanisa, mimi nikiwa mjumbe na sehemu hii niweze kusema marafiki wetu karibuni sana.
Na mimi nimesema siasa haina uadui, kwa sababu mambo ya siasa inabadilika kila wakati. Leo hii utashambulia Mheshimiwa Kogo kwa sababu wewe uko upande ile ingine, lakini kesho mko na yeye mnafanya kazi pamoja. Ni nani alijua Raila anaweza salamiana na Uhuru? Ni nani alijua kwamba Raila, Ruto na Uhuru le lunch pamoja? Sasa mimi nasema hivi, tukiwa hapa mmeona tuko wabunge kutoka kwa mirengo tofauti, lakini Bwana Kogo ametuleta pamoja. Mimi nataka kusema kitu muhimu ni kuangalia mwananchi, kuletea mwananchi maendeleo. Kwa hivyo Bwana Mheshimiwa Kogo, Mheshimiwa Wanyama na Mheshimiwa Malulu, mimi najua nyinyi mko upande wa Jubilee, lakini nyinyi na sisi ni kitu kimoja, sababu sisi wote tuko kwa bunge kuangalia mambo ya wananchi. Pengine hata huyu deputy president na Raila na Mudavadi na nani wanaweza kuungana na wakuwe kitu kimoja. Sasa wale tulikuwa tunawatusi tutasema nini? Si hata Raila mwenyewe alisema kwamba Bwana Ruto ndio ukuwe president, ni lazima utanitafuta. Sasa mimi ningependa kuambia Bwana Ruto, wewe tunakupenda, wewe ni kijana wa nguvu, unatembea huku na huku, unasaidia watu, lakini hesabu rahisi ni kwamba tafuta Raila, tafuta Mudavadi, hii kiti utachukua asubuhi na mapema.
Kwamba vile yeye sasa anaanza kufikiria mambo ya 2022. Mimi najua hata kuna Raila hapo. Hata mimi najua kuna Musalia hapo. Hao wataongea mambo yao hapo juu. Musalia, Raila na Uhuru wataongea, na naona vile wanaongea vile naongea. Kwa maana tuliona siku ile nyingine nikaona Musalia, nikaona huyu Raila akaenda kusalamia Ruto. Vile wanaongea mimi naona mambo yanaenda vizuri vizuri. Wakiongea huko juu na sisi tuongee mambo yetu hapa chini. Sisi tupikie huu kura, hao wakiendelea namna hiyo wakitoka na sisi tunafanya nini? Tunaingia. Ama mimi nasema vibaya?
Tulikuwa mirengo tofauti. Takina Ndagala wako huko Western wakiwa na Osotsi walikuwa hata saa zingine wanasema nasa Malulu, nasa Wanyama, lakini mimi niliwaambia Wanyama ni ngumu kidogo, kwa sababu watu wa jeshi la wokovu wananiombea usiku na mchana. Sasa kunaswa mimi itakuwa ngumu, na tukaepuka. Naye Malulu, watu wa Catholic wakakula sakramenti usiku na mchana mpaka wakahakikisha amerudi tena. Hata alikuwa anatembeanga na ile rosari kwa sijui siku hizi ameiweka wapi, lakini oh, okay, alikuwa kumbe alikuwa ameificha ndani, sikuwa nimeona hiyo, ikamsaidia naye akafanya nini, tukakosa kunaswa. Lakini cha muhimu, wananchi watukufu, cha muhimu ni kwamba baada ya uchaguzi kuisha, viongozi lazima wakuje pamoja ili tukue na usalama na mwelekeo ambao utaweza kuwezesha wananchi wapate maendeleo. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa mbali na vyama zetu, mbali na mirengo tofauti tofauti ambayo tulikuwemo, lakini tumekuja pamoja ili tuweze kuona kwamba tunafanyia wananchi kazi.
Tukae namna hivyo, kuchelizana azani kokora handshake. Na lakini muhimu ni amani. Tukikuwa na amani, halafu uchumi wa Kenya ukue vizuri, mahindi yetu inunuliwe, majani yetu tusiuze M-Pesa, ziende kwa factory vizuri na pesa Bonus wa mama wakipata, kwa sababu nataka nijue mmepata bonus iko kwa mfuko sahi, sababu tunaelekea Christmas. Mnapata bonus vizuri, maendeleo mnapata, hamtapata shida na Mama Adagala.
Mi nataka tuunge serikali mkono, tuunge Mheshimiwa Kogo mkono na azidi kutuunga vile tunaenda hivi. Naona kama Kiptuya walikuwa nasema tumebaki nyuma, lakini kwa saa hii sasa sisi tunataka tuangae kwa mlima huko, kila mtu hata akiona anajua Kiptuya iko. Tuko pamoja na maendeleo ndio hii, tunajenga makanisa, tutajenga mashule, tutaleta stima, tutaleta maji, tutatengeneza mabarabara na mambo mengine.
Kama ni mashule katika Kiptuya nimesema na nataka nirudie. Raundi hii katika ramani ya Chesumei constituency, Kiptuya lazima wapate haki yao.